Fika saa 12 asubuhi anaambia yuko Dar.
Bwana, hem kwanza tusikitike hapo. Tusikitike kidogo. Kidogo, hebu sikitika kidogo.
Sasa unanisikitikia mimi au unasikitikia ile 30,000?
Nasikitika na wewe na pamoja na pesa yako.
Baba, niko Makolola mida kama saa 4 hivi asubuhi.
Eh.
Bwana, tuma hela, mimi niko bandarini, nikitoka hapa nikupitishie mzigo wako.
Mm.
Nikaona huyu hela hana, kwa sababu hata bandarini kuna kuwaga na zile shughuli za hapa na pale, lazima usikie pipi, mara forklift imepita, mara hivi, mara wewe dada, mara kwamba, lakini mbona pako clear kabisa, ni sauti hamna kelele.
Mm. Mm. Hapa na hapa. Eh, miloli inapita. Mm. Mm.
Nikaona fresh family life, nikamtumia.
Mhm.
Baada ya dakika 10 piga ile namba haipatikani mpaka leo.
Ukamtumia. Bwana we. Mpaka leo tunavyoongea sasa hivi na msikilizaji anasikiliza, wewe yule mtu eh.
Na sio msikilizaji tu, hata yeye mwenyewe huenda ananisikiliza.
Na anasikiliza kwa sababu Sibuka FM inasikika mikoa kama 8 hivi na zaidi. Kwa hiyo jamaa ulipomtumia pesa na simu akazima.
Akazima simu. Kwa hiyo alipozima simu nikajua yale yale nilichokisema mimi.
Bwana we.
Na nilituma sio kwa sababu nilikuwa sina. Ujue sometimes sisi binadamu wengine tunakuwa tuna uoga fulani hivi. Kwa hiyo sasa mimi nilimtumia tu kwa sababu huenda ndo riziki yake.
Mm. Mm. Riziki yake.
Huyo wa kwanza.
Na kipindi wewe unamtumia mfukoni kidogo kulinona, ulikuwa na vipesa. Mm.
Kiukweli kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi na TV fulani hivi ya hapa hapa Tanzania, inaonyesha sana sinema hapa Bongo, lakini kipindi hicho tulikuwa na wa South Africa, walikuwa tu African XP.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sisi movie tulikuwa tunapeleka South Africa ndio zinaonyeshwa hapa Bongo tu.
Mm. Mm. Bongo. Maokoto mengi.
Maokoto mengi. Kwa hiyo kwa hiyo ukikuta pale ngoma ukitumiwa hela kwa mwezi milioni 3, milioni 4.
Mpaka umenunua shamba. Mm.
Lakini siku nilivyoenda kule Malamba, nilitoka Dar es Salaam nilinunua kamera kwa sababu nilienda na production moja.
Bwana we.
Kwa hiyo tukawa wako wengi sana. Kwa hiyo nilipofika kule mimi nikaja Dar es Salaam kwa ajili ya kununua kamera nyingine. Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam niliponunua vifaa vingine, nilipoenda tena kule nilidraw tena hela nikawa mfukoni kama na milioni 1, kwa sababu lengo langu nikitoka hapa nikutane na Mzee Majuto tufanye movie.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Basi sawa, ndo nilikuwa na maokoto sana. Ndo nimetoka Malamba ndo niko Tanga mjini Makolola, ndo nataka niende nani? Kwa Mzee Majuto sasa.
Mm. Kwa Mzee Majuto ndio jamaa akakuingilia katikati.
Ndo toka jana yake.
Unahisi namba yako yeye aliipata wapi?
Bwana, hii ni michezo hii. Hii ni michezo kwa sababu kipindi kile tulikuwa tuna kusajili kwa sijui kwa namba yako ya NIDA sijui nini, hauna usajili ule, umeona?
Hauna usajili ule.
Lakini mtu jina lako analijua.
Mhm.
Kiukweli mimi nikaona kuna watu ambao wapo ambao sisi wanatujua.
Mm.
Unajua?
Wasanii.
Mimi sinamjua kiwewe. Oya mwanangu.
Mm. Mm.
Oye mwanangu Kiamba. Samuel Kiamba, bwana chukua namba hiyo, fanya mpango.
Mm.
Kwa hiyo tumpige huyo.
Tumpige, tumchezeshe.
Kwa hiyo wenyewe wanajuana.
Samueli ana maokoto.
Ana maokoto. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unaingia, unashangaa mtu anakupigia simu from nowhere, anakujua vele wele A to Z.
Bwana we. Na namba yako anahitaja kwa kichwa, ana maana kwamba ameishika.
Yani anajulikana kabisa kwamba huyu mtu ni mtu ambaye mimi nafahamiana naye. Ndio hayo mambo.
Mm. Mzee Majuto ana mchango gani katika sanaa yako, marehemu Mzee Majuto?
Mzee Majuto kwanza, mimi kwanza alikuwa ni rafiki, tena zaidi ya rafiki, kwa sababu Mzee Majuto wakati mimi naingia Vituko Show, Mzee Majuto alikabidhiwa mimi.
Mm. Mm.
Sawa?
Kwamba bwana tumekuletea huyu mtoto, mlee, muangalie, aende mjini.
Muangalie huyu bwana anaweza. Kama anaweza tumpe mkataba, kama hawezi arudi shamba.
Arudi shamba.
Bwana, ninakumbuka nilicheza sini na Mzee Majuto, alicheka kwanza, alikaa chini, alipiga kati akakaa chini akacheka.
Mm. Mm.
Tuko Mbagala hapo.
Ndio.
Tunacheza sini mimi, Mzee Majuto pamoja na marehemu Mapembe na dada mmoja hivi anaitwa My Dread.
Mm.
Mzee Majuto alikaa chini sana akacheka sana. Baada ya kucheka
Mm. Unaikumbuka ni sini gani ambayo ilimfanya Mzee Majuto mpaka acheke na kukaa chini? Ulimfurahisha nguli wa sanaa.
hiyo sini bwana ilikuwa, si unajua mahaba.
Mm.
Marehemu Mapembe alikuwa na My Dread ambaye ni mke wake.
Mm.
Wameenda bafuni kuoga, lakini yule mama akachota maji akammwagia mume wake, si unajua mahaba.
Mm.
Sasa marehemu Mapembe akakasirika, kwa hiyo akawa ametoka anagombana na mke wake toka bafuni.
Mm.
Kwa sisi ndo tunapita hapa ndo tunakuta ule ugomvi pale. Kwa baada ya kukuta ule ugomvi ndo 1 2 3, jamani vipi hapa ndo hivi na hivi na ndo mimi hapa nilivyoingia kuja kuongea, Mzee Majuto akacheka chini kwanza kakaa.
Eh. Mm. Tunataka kile kibogizo ambacho wewe ulikiongea Mzee Majuto akakaa mpaka chini akaona da, hiki kichwa.
Aha, okay.
Hiki kichwa.
Yaani mimi nilivyoingia tu kwanza ni kuwauliza swali.
Mm.
Jamani, hebu hapa nini kidogo?
Mm.
Shida nini mpaka mnagombana kidogo? Na sababu ni nini, kwa nini kidogo?
Mm. Mm.
Mzee Majuto alicheka.
Wewe umemchekesha mchekeshaji nguli
Alipoulizwa unacheka nini, akamwambia jamani, nilijua staili za kuchekesha zimeisha Tanzania, kumbe bado zipo jamani.
Tanzania. Alijua staili za kuchekesha, maanake wachekeshaji wote ameshawaona.
Zimeisha. Ameshawaona. Kwa hiyo huu mpya huu.
Sasa huu ujio mpya.
Basi toka siku hiyo mzee Majuto akaja akanichezesha tena sini ambayo ananiambia, baba, nenda kwa kaka, kwa dada yako kule, uwe unamwangalia dada yako.
Mm. Mm.
Kweli siku ya siku dada kapigwa na mume wake Masele, mimi nikakaa tu chini naangalia tu dada anapigwa.
Mm.
Kwa nilivyoulizwa kama nyinyi mniambia nimwangalie dada, mimi nimeangalia dada anapigwa ambakati, kapigwa nini chembe kidevu, kapigwa nini sijui judo.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Baada ya hapo mzee Majuto ndo akanitafutia tena sini tukacheza, ndo ile ambayo nilikuwa namwambia mzee Majuto kwamba baba, na mimi nataka niolewe kidogo. Ndo sini ile sasa ndo watu kumbe kuna
Unasema msikilizaji kama hajasikia, unasema
namwambia mzee Majuto kwamba baba, kama dada hataki kuolewa basi niolewe mimi kidogo. Basi da ile sini bwana ndo sini yangu baba, ndo sini yangu mama mpaka leo.
unahisi kwamba sini hiyo ndio ilokufanya ujulikane na kwenda mjini?
Hamna sini nyingine zaidi ya hiyo. Kwa sababu kwanza nilicheza na mastaa underground, yani tuseme chipukizi nilikuwa mimi peke yangu, kwa sababu pembeni alikuwa marehemu Shama, pembeni alikuwa marehemu Mzee Majuto, pembeni alikuwa dada mmoja alikuwa Mtaga Salaini, pembeni alikuwa Kitale, umeona, na dada mmoja hivi walikuwa wanamuita Doris, umeona.
Mm. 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 Mm.
Ndio wote wamenizunguka mastaa wenzangu wazoefu, mimi ndo niko pale.
Mm.
Nikasema leo najitutumua kwenye mfuko ya simenti au mifuko ya simenti iliyonidondokea. Na kweli nilijitutumua.
Eh, unamisi nini kutoka kwa marehemu King Majuto? Unamisi nini?
Vitu vingi, kwa sababu ule mzee bwana mimi alikuwa ni mshauri wangu mkubwa sana.
Mm.
Na pia mzee Majuto mimi kabla ya kufariki kama wiki 2 hivi au 3 nyuma, mzee Majuto tulipanga tufungue kampuni.
Kampuni.
Kwa sababu mimi nilikuwa na kamera zangu, pia nilikuwa na dubbing machine, nilikuwa na printers, nilikuwa na photocopy machine, na ni mashine za kutoa cover za CD zile za kuprint CD, naye alikuwa nazo hivyo hivyo. Kwa hiyo akataka tufungue nini?
Mm.
Kampuni.
Mm.
Umeona? Mpaka dakika ya mwisho aliniambia niende Tanga, nikaenda Tanga, tukakaa chini, tukazungumza, akaniambia basi ngoja tunisikilizie hali yangu. Lakini mwisho wa siku nikaja kusikia taarifa tofauti.
Mm. Mm.
Sikuamini kwa sababu yule mzee rumors zilikuwa nyingi sana, bwana amefariki, amefariki. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikampigia simu Tausi Mdegela moja kwa moja.
Mm.
Baada ya kumpigia, naona Tausi analia, nikaona yeye basi kazi imeisha, nikakata simu.
Sure, kazi imeisha. Mm.
Kesho yake asubuhi mimi nikapanda gari kuelekea Tanga.
Mm.
Kwa hiyo wakati maiti natoka Muhimbili, mimi ndo nipo kwenye gari naelekea Tanga. Kwa hiyo mwili wa marehemu mimi ulinikuta Tanga, nishafika saa 4 na mwili ulifika saa 8 usiku.
Mm. Kitu gani ambacho ukipendi katika mwili wako kusema kikiondoka una enjoy?
Kikiondoka na enjoy
Una enjoy unasema ai kinanipa shida hiki kikiondoka nita enjoy zaidi.
ujinga.
Ujinga. Kwa mfano ujinga huo ni upi?
Ndio huu tunaofanya. Uli mpaka wenzako wacheke.
Haupigi msosi mpaka watu wacheke.
Wacheke. Usomeshi mpaka uli nani sasa?
Na wasipocheka.
Nani atakuelewa sasa? Yaani fanya kitu watu wacheke, wewe ule, fanya watu wacheke, usomeshe, umeona mambo mengine.
Mm. Mm. Eh. Mm. Eh.
Kwa hiyo natamani sana huu ujinga unitoke ili na mimi niweze kuenjoy zaidi.
Mm.
Japokuwa na enjoy, lakini unajua ile kukaa sehemu, uchekeshi umekaa tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapambania humo.
Okay, mimi nafahamu kwamba wewe ni editor, cameraman. Vipi katika upande mwingine wa kazi yako, changamoto ni zipi za upande wa cameraman na editor?
Changamoto zipo. Kwa mfano siku ambapo huna kameramani, na maana kidogo mwenyewe lazima ashike kamera.
Mm.
Na pia
Unajishuti mwenyewe?
sometime inabidi sasa, yani sometime inabidi, lakini roho yangu haipendi. Naona kabisa hapa ninachokifanya. Yaani kwanza nakuwa siko huru. Yaani hata ukiangalia clip ambazo mimi nimejishuti mwenyewe, unaona kabisa huyu jamaa yuko huru.
Eh,
Unaona kabisa hapa nikicheza hivi sijui na niko off camera sijui nini.
nikienda hivi tu. Mm.
Kwa hiyo natumia nguvu nyingi sana kwenye wide kuliko kwenye shot.
Mm. Bwana wewe unatumia?
Nguvu nyingi sana kwenye wide, yani general shot ile, kuliko hata kwenye shot yako.
Mm. Kwa msikilizaji ambaye anaishi Buza, Vingunguti, Manzese, ukimwambia wide shot, yani sawa sawa umemwacha mbali sana ni. In Swahili, Kiswahili chake ni kipi?
Okay. Unaposema wide shot, yani tunasema shot pana, yani umeona inayochukua general.
Kwa hiyo inamchukua mtu kwa
Bado upo kwenye Kiingereza hapo kidogo.
sasa kwenye Kiswahili baba hapo kwenye labda kwenye upana, yani upana eneo lote ambalo linalozunguka mbele ya kamera. Kwa hiyo kama mtu anaanza kuonekana kuanzia miguu mpaka utosi, sijui nyuma kuna gari, kuna mtu atatokea kule, sijui nini, kitu kama hicho.
Okay. Okay. Kuna chuo cha utapeli watu waenda kujifunza ili kuwapiga watu kama nyinyi.
Utapeli baba kama uchekeshaji. Utapeli hakuna sehemu unaenda kujifunza, lakini unakuja automatic kama mchekeshaji ambapo hamna chuo cha uchekeshaji na chuo cha utapeli hamna.
Hakuna.
Ila bwana kile ni kipaji zaidi hata uchekeshaji baba. Yaani umconvince mtu mpaka umuingize kwenye 18. Ah baba, ile bora hata mchekeshaji ana kazi nyepesi.
Okay, yule mtu ambaye amekutapeli mzee wa lori kutokea Mbeya sijui wapi huko, sasa hivi anasikiliza 94.5 Sibuka FM.
Mbeya, Tunduru, Tunduma.
Mtumie salamu bwana kwamba ulinipiga mimi kidogo, ukumbi ni wako sasa hivi anakusikiliza na Watanzania wanakusikiliza.
We bwana wewe, mimi najua ile hela 30,000 ilishaisha siku ile ile kwa sababu ulikuwa na majukumu mengi. Mimi nashukuru tu nilikutumia riziki, hela ya kula, ulikula, ukaenjoy, sijui ulitumia nini. Ila tu bwana mimi nakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu azidi kukuongeza kipaji kwenye hiyo kazi yako, na siku akikukamata wakudunde, tena wakupige haswa. Tena hata mimi nisipojua kama ni wewe, ila nishuhudie tu wanakudunda.
Bwana we.
Ili ukiwa unadundwa pale useme kabisa kidogo na wewe nilikuingiza kwenye mkenge, labda nitakuokoa. Lakini baba, hiyo tabia sio nzuri. Kuna kazi nyingi za kufanya ndugu yangu, usipende kula kiurahisi.
Bwana we.
Kuna wapo ambao wana ugumu na maisha haya. Kwa hiyo umkuta kidogo mnyonge, lakini ipo siku utamkuta kiwewe mtata, atakufuatilia popote.
Bwana wewe. Mchaga wa Kishumundu.
Sasa wakishimundu huwa wadhulumiwaji.
Baba Solomoni. Yesurua.
Kwa hiyo bwana, kuwa makini sana na hii dunia. Lakini naweza nikawa naongea kumbe kafa.
Ah, sasa hapo ndo atufahamu.
Ila Mungu ndo mwenye majibu, kwa sababu ni shahidi wa vitu visivyoonekana.
Vinavyoonekana visivyo onekana.
Onekana.
Bwana, tunamaliza na swali la ufahamu.
Naam.
Bwana, kuna swali la ufahamu ambapo unatakiwa ulijibu, msikilizaji aseme yes, kidogo ni noma.
Ndio.
Bwana, rais wa Urusi ni A, Benjamin Netanyahu, B, Vladimir Putin.
Netanyahu si yuko Afrika huyu?
Msikilizaji sasa kidogo anajibu hapo swali la ufahamu.
Bwana simjui jina lake, ila hapo nafikiri sijui hayupo hapo, umemchanganya, sijui vipi.
Narudia tena kwa yule msikilizaji ambaye anasikiliza sasa hivi, swali la ufahamu kwenda kwa kidogo. Bwana, rais wa Urusi A, Benjamin Netanyahu, B, Vladimir Putin.
Putin huyu si Mkorea huyu ndugu yangu.
Mjini shamba.
Mjini shule, kilimo.
Rais wa Urusi anaitwa Vladimir Putin. Bwana, ilikuwa ni mjini shule Sibuka FM, tulikuwa na kidogo bwana kutokea maeneo haya huko tunapaita Mbezi. Mbezi wapi huko Makame?
Huku Mbezi luxury,
Luxury pub au?
luxury pub huku kama unataka kwenda Goba. Ndo tuko hapa.
Mjini shamba.
Mjini shule, kilimo.
Asante kwa muda wako.